Senator Nyoto, our distinguished principals led by His Excellency Kalonzo Musyoka, Bishop Ben wa JCM and members of the clergy na waombolezaji wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi nimesimama hapa, naitwa Amos Mwago Maina, mbunge wa Starehe constituency kule Nairobi, mahali Boni alikuwa anafanya. Nimesomea hapo bus station, sijui kama unajua kama bus station kuna shule. Nimelelewa kwa hizo streets, nimezaliwa pale Gikomba na jamaa yangu namuona hapa Jefa. So this is a story enye ni contrast. Power, tukaweza kusoma tukajua Kizungu, na ndio maana tumefika hapa, watoto wa hawker tunakuwa wabunge. Kwa hivyo ukiona watu wengi sana wenye wako kwa hii Kenya, haswa wa mlima, the successful businessmen wote walianzia hawking. Hata Bishop Ben anapatiananga hadithi venye alikuwa na akapigwa kofi siku moja na majeshi, sijui pale hiyo hadithi. Pia yeye alikuwa hawker, saizi yeye ndo anabadilisha maisha ya watu. So it is so sad and it is so hard to eulogize a young person, more so a guy whose potential will never be able to realize pahali ingefika. Mimi nimesoma story ya Boni ya huzuni sana, kwa sababu kama kuna mtu hapa, kuna mtu amesema hapa yeye ni wa UDA nominated, na ni vizuri. Mimi nakuomba program pale kwa illness wameandika Boni alipata accident. Hapo kwanza ufute uandike Boni was brutally by Kasongo government. Alafu hiyo eulogy, hiyo program upelekee Ruto, angalie aone ameua firstborn, the only son to this woman mwenye alikuwa anauza malifu. Kijana amelelewa Mukuru kwa Njenga. Sisili, unajua Mukuru kwa Njenga ni wapi? Sisi tumelelewa Gikomba, tunajua challenges ya vijana wakigrow up, temptation ya kuingilia drug abuse, temptation ya kuingilia crime, ataenda kwa street kuuza mask kutafuta riziki. Lakini Ruto badala ya kumempower wenye alitudanganya ya masoko, wenye alisema ataangalia mazingira ya hawkers, anampiga risasi, anamtoa bottom, anampeleka bottom under. Hiyo ni kitu moja hatutakubali. Sisi tunasema namna hii, hii Kenya.